Na Baraza la Kitaifa la Huduma za Watoto limepongeza utekelezwaji wa sheria ya mtoto wa mwaka huu likisema linashughulikia masuala ibuka yanayoathiri watoto. Sheria iliyoanzisha kutumika tarehe 26 Julai inatoa athari kwa mageuzi, kuendeleza dhana ya maslahi bora ya mtoto kama jambo kuu linalozingatiwa. Afisa mkuu mtendaji Abdi Nur Mohamed alisema sheria inatoa njia za kushughulikia matatizo ya watoto walio katika mazingira magumu ikiwemo ni pamoja na unyanyasaji mitandaoni, ulanguzi wa watoto na itikadi kali. Kulingana na Mohamed, watoto wa jinsia tofauti waliozaliwa na sehemu za siri wametengwa katika uainishaji wa jinsia kwa muda mrefu, akisema alama ya tatu ya jinsia ya I sasa ni halali. Afisa huyo alifichua kuwa sheria pia inasema kwamba mtoto wa jinsia tofauti ambaye anakinzana na sheria atazuiliwa katika taasisi tofauti ili kuwalinda.
To alleviate poverty among children and to address concerns of children. It creates also a police unit for children matters in that case. It also addresses issues of residential institutionalization of children by now promoting alternative care for children where we prefer our children to be in the families and within households. It also articulates further on issues of adoption, where now it also even provides for issues like foster care for children. It's progressive in its implementation, and there are transitional clauses which have been provided. Of particular concern I wish to mention is that the area advisory councils for children's service, which previously used to be referred to as AACs, are now called Children Advisory Councils at the county, sub-county and ward level.